E bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni BBS Media na leo tuko hapa na mashabiki tunazungumza nao. Tumepata nafasi ya kuzungumza na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Kapera Junior aka Chobwedo wa Yanga. Ukiangalia uchebe tu ule kama wa Chobwedo, sio mchezo bwana. Huo uchebe wa Chobwedo kabisa.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana.
Kama Chobwedo vile. Mzee wa kumwaga maji.
Mtaalamu.
Jamaa anajua sana.
Ya, ni mchezaji mzuri. Ya, mchezaji mzuri. Kwa msimu huu alikuwa na season nzuri, ya, akaperform vizuri. Katika mawinga wazao tulionao kwa msimu huu ameonyesha kitu. Ya, yuko vizuri.
Bwana, tuzungumzie timu yako Dar es Salaam Young Africans. Usajili mnaofanya si mchezo, mnakimbizana na usajili kuelekea msimu mpya ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Lakini tuanze, kuna taarifa kwamba siku ya Mwananchi itakuwa ni tarehe 9. Simba tarehe 8, Yanga tarehe 9 pale Uhuru. Umejipanga vipi kwanza na siku ya Mwananchi, na unaiona siku hii itakuwa ni bora kuliko siku zingine pengine?
Kwanza sisi watu wa mpira ndio waga sikukuu yetu. Ya, hiyo ndio sikukuu yetu. Wanaanza watani zetu Simba tarehe 8. Naamini watafanya kitu kizuri. Na sisi kesho yake tutawajibu. Kama kawaida yetu ambavyo tunaofanyaga, tunajaribu kushindana kila mmoja kumuonyesha bana mimi niko na kitu bora kuliko wewe. Hivyo ila na mimi tutakuwa na sherehe nzuri ambayo ni nzuri na ndio siku ya kuwatambulisha wachezaji wetu ambao tumesajili. Ya, kwa hiyo ndio siku ambayo tunafurahia. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Tuanze kwa wachezaji hawa ambao mmeshawasajili tayari Dar es Salaam Young Africans. Mmekimbilia Mashujaa. Ni kama vile soko lenu la msimu huu kwa wachezaji wazawa liko pale Mashujaa. Hussein Mihambo, Gamal, Abdul Nasir, wachezaji kama hawa. Hebu niambie wachezaji hawa kwanza wazawa, unaona wanakwenda kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga ama nao itabidi wasubiri kama wale wachezaji wengine wazawa ambao walisubiri na baadaye wakaondoka? Mfano Mwanengo alisubiri akacheza ameondoka. FM Chikola magician kabisa naye aliondoka. Vipi hawa wao watapata nafasi?
Ukizingatia Yanga sasa hivi ana benchi mpya ambalo ni la benchi, yaani ile benchi lote la ufundi ni wamekuwa ni makocha wapya. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba nani, kwa mpaka sasa hivi hakuna mchezaji ambaye ana uhakika kwanza, si ndio? Ya, hakuna mwenye uhakika kwanza kwa sababu ni kocha mpya amekuja, hajajulikana atahitaji mtu gani wa kwanza kwenye atakuwa na mfumo gani. Kwa hiyo hao wote waliosajiliwa inawezekana akapata nafasi. Kwa bahati nzuri Yanga amechukua ambao ni vijana wengi bado ni wadogo.
Ndio.
Katika wachezaji ambao wasajili, kwa mfano kama huyu fullback Gamali wa Mashujaa. Naweza kusema mimi nimemfuatilia vizuri namjua. Yeah, namfahamu. Ni fullback ambao ni mmoja mzuri sana. Toka akiwa kwao bado Zanzibar huko. Kama sio kusema miaka mitatu nyuma ishakuwa MVP wa ligi ya Zanzibar. Alikuwa anacheza mbele, baadaye akaja akabadilishwa. Wakati anamchukua kocha Malesa anamleta Mashujaa, alikuwa anacheza winga, baadaye akamrudisha, akamweka fullback. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kiraka, si ndio? Na kwenye eneo la ushambulia yuko vizuri sana. Yeah. Ingawa kuna eneo alilopo yeye la kulia fullback aliyoko pale yao ni beki kweli ambaye ukiona unashinda naye inabidi uwe uko vizuri zaidi. Lakini naamini kuna mechi ambazo zitamhitaji. Yao hawezi kucheza kila mechi, kuna mechi ambazo zitamhitaji atacheza, bado kuna Kibwana pale ni mshindani wake. Kwa hiyo ukizingatia Yanga hapa katikati amechukua ubingwa mara 5 mfululizo, si ndivyo? Kwa hiyo ile project ambayo ilitengeneza wachezaji ambao wamechukua nao ubingwa, wengi wamechoka. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza project ya miaka 5 mingine lazima uchukue mchezaji ambao ni nini? Bado ni vijana. Kwa hiyo mimi naona usajili umekuwa ni mzuri. Shida sio amechukua wapi, amechukua mchezaji ana nini? Kama usitoe kama unasema na goli moja, Mihambo. Anaonekana ana potential atakuja tu. Anaweka ni mtu Yeah.
ni Mzize mpya wanasema.
Sema watu wamekuwa wanatoa mifano kwamba fulani alifeli, fulani alifeli. Si kwa nini wanatoa mifano kwa ambao wamefanikiwa? Okay, na Mzize amefanikiwa. Ametoka huko alipotoka Iringa anaendesha boda boda. Leo ni mchezaji ambaye kila mwana Yanga anatamani arudi uwanjani. Kwa hiyo hata Mihambo akipewa nafasi ataonyesha tu atafanya vitu.
Sasa je, huyu Mihambo huyu Yanga watamvumilia? Yaani hilo ndio swali ambalo wanauliza, atavumiliwa? Kwa sababu hizi timu kubwa hizi zimekuwa na kasumba ya kuto kuwavumilia wachezaji wazawa.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba huyu kocha aliyekuja ni kocha mpya. Hatujajua atamwanzisha nani. Inawezekana first 11 yake akawa ndio Mihambo. Na akampanga. Inaweza si ni kocha
Hata wewe unaweza huyu Mihambo ndo tunaenda naye huyu kwenye dabi ya Kariakoo.
Si ni kocha mpya?
Dabi ya Kariakoo tarehe 12 Mihambo pale striker.
Hivi okay, kabla tujaenda mbali brother. Miaka mitatu nyuma mtu angekuja kukuuliza Mzize ni mchezaji tegemezi timu ya taifa mpaka kwenye klabu yake. Ungeweza kukubali? Ungeweza kukataa, si ndio? Dickson Job wakati anakuja makuta kina Nikibanga, wakina Nikibanga la pale wako moto, si ndio? Lakini leo Dickson Job hayupo. Sio Yanga tu, Mpaka timu ya taifa wanawaza kumkosa mtu kama yule pale, si ndio? Kwa hiyo tusitoe mifano kwa waliofeli tu, tutoe mifano pia waliofanikiwa. Ibrahim Bacca tumemtoa Zanzibar. Amekuja pale mkuta timu iko vizuri yani kipindi cha kocha Nabi.
Ndio.
Lakini mpaka leo hii unaona ndo beki kiongozi. Kwa hiyo hata hawa waliokuja leo, kuna mtu amekuja labda kwa mfano sehemu yake ameumia mchezaji amekaa muda mrefu, italazimika kumuingiza aliyopo. Akishaingia huwezi kujua atakuonyesha kitu gani. Sio kwamba wachezaji hawana vipaji, vipaji wanavyo. Issue tu ni kukosa nafasi. Akishapata nafasi akionyesha anafanya kitu na vitu vinaonekana. Bado Yanga hajatambulisha wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kusema huyu atapata nafasi au atakosa, si ndio? Na uchezaji na usajili pia mara nyingi huwa ni kamari. Unaweza kumleta mchezaji ambaye ni mzuri akaja akafanya vitu havieleweki. Kwa hiyo utalazimika uamini huyu, muamini huyu, muamini huyu. Kwa hiyo huwezi kujua naye atakaye kliki kwenye mfumo wako.
Vipi ratiba umeiona? Ratiba ya msimu mpya?
Ya, nimeona
Simba mechi tatu ugenini. Kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kuanzia mechi tatu ugenini, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga nimewasikia wanasema kama hii ratiba kama vile ina favor Simba, mechi tatu ugenini ili baadaye waje kuwa na mechi nyingine za nyumbani mfululizo. Kila mtu amekuwa na maswali ya kujiuliza hapa. Wewe mtazamo wako ni upi mzee?
Kutoka nimeanza kufuatilia mpira brother, sijawahi kuona msimu ambao hakuna ukakosa malalamiko aina yote. Sijawahi kuona. Leo Simba anaanzia ugenini mechi tatu, si ndio? Lakini kumbuka nani raundi ya pili zile mechi hata atacheza tena ugenini, atacheza nyumbani, zitamfavor, si ndio? Huwezi kujua sasa wakati huo ligi itakuwa kwenye hatua gani. Unacheza nyumbani, Yanga yuko ugenini, si ndio? Wakati huo ndio maana hii ni ligi, utacheza nyumbani na ugenini. Akicheza mechi tatu away sio mbaya. Kuna sehemu na itamfavor pia. Kuna mahali Yanga itamuumiza, Yanga atakuwa anaweza kwenda away, wewe unacheza nyumbani. Kwa hiyo hivi sio vitu ukizingatia wanatumia uwanja mmoja, si ndio? Kuna namna ratiba huwezi kuiweka vizuri. Leo kwa mfano Simba anacheza, Yanga anacheza, wanatumia uwanja mmoja. Kwa hiyo kuna namna bidi upishanishe, ndio sababu ni hiyo ya.
Bana, mmehamia Uhuru eh? Mmekimbia KMC Mwenge, mmeenda Uhuru kule. Bana, kule wanasema hakuna jumba jeupe kule.
Hata KMC pia halipo. Hata KMC pia jumba jeupe halipo.
Lile jumba la kupigwa faini lile. Wanasema kule halipo kule.
Mi brother, kwa bahati mbaya na nzuri, mi huwa sio mtu sana muumini wa mambo ya nje ya uwanja.
Mambo ya nini? Ushirikina au nini?
Ni yote tu ambayo jambo lote linahusisha mambo ambayo yako nje ya uwanja, huwa sio muumini sana. Mi huwa najikita sana kwenye pitch. Binafsi huwa naamini sana katika pitch.
Watu wanauliza sasa, ikitokea mechi hiyo dabi ya Kariakoo, wataenda wapi Yanga? Jumba jeupe alipo.
Atakayekuwa na kikosi kizuri mimi naamini atakayeshinda. Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia hapa katikati timu ambayo haina kikosi kizuri imekuwa ikisuasua kupata matokeo. Ambayo ana timu nzuri ndio nayo inafanya ndio inashinda. Kwa hiyo mambo mengine wanaokuwa wanasemaga kwenye uwanja, mimi binafsi huwa siyapagi nafasi sana. Yeah, mimi huwa naamini sana katika quality ambayo, yaani mtu ambaye ameandaa timu yake vizuri.
Bwana, ni nadra sana kuona timu zetu hapa zikileta kocha wa set pieces, mipira kutengwa ni kona, faulo. Bwana, Yanga mmethubutu bwana, mmeleta kocha wa viwango kweli kweli, na maana msimu ujao kila kona chuma, faulo chuma.
Hiyo ndio faida ya kuwa na rais wa mpira. Yaani hiyo ndio faida ya kuwa na rais wa mpira. Engineer, unajua kuna sehemu watu wanashindwa kumpa sifa zake tu, si ndio? Engineer. Kuna sehemu watu wanakuwa wanashindwa kumpa sifa yake. Kona kona zinakuwa ni nyingi, lakini inapofika mahali mtu akinyoka anyoke tu. Yule bwana akili yake iko mbali sana.
Engineer.
Akili yake iko mbali sana. Nachoshukuru hao wenzetu hawa. Kwenye maiki hivi hawezi kuongea, lakini ukiwa pembeni
Baadaye hao akina Malaika waga wanakuambia, wakina Dani Simba sio Wanakaa bwana engineer yule mna kiongozi nyie bwana.
wanakaga kona kule. Siku mpaka kuna watu wao wanasema tubadilishane, tupe Mangungu nyinyi mtupe engineer. Sasa tunabadilishana zile ni jezi sasa
Kwa sasa tafsiri yake ni kwamba msimu huu msipo perform kwenye ile mipira ya set pieces, kocha huyu itabidi aondoke sasa.
No.
Ndio tafsiri yake.
Hiki kimekuwa ni kitu kipya kwetu, si ndio? Kama tutashindwa kuperform vizuri, kwa sababu ndo ameletwa kwa mara ya kwanza, unaweza ukaona huyu mtu labda kuna mahali ambapo yani atakuwa ni mwanzo yani wa kuanzisha hili. Ukiona eneo lile limeshindwa kufanya vizuri, unaangalia mtu mwingine ambaye anaweza akaliendeleza, si ndio? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sio kwamba kwa sababu kaja tu kwamba unataka kitu kifanyike kiwe kwa 100%. Asilimia atakazokuwa amezianzisha yeye kama ni 40%, akija mwingine anaendeleza pia, ataishia 70, atakuja mwingine mpaka huko mbele tutakapofika tu kwenye eneo tunalohitaji zaidi. Lakini hii sio mbaya, tunaamini tutakuwa na mwanzo mzuri. Yani tunafundisha wengi, tutafanya.
Sawa sawa Chobwedo bwana. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana pia brother.